Heavyweight, siku zimekaribia, masiku machache sana kuelekea Machi 8 ambapo wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa wageni wa mtani wake Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa. Kubwa zaidi ilikuwa ama masikio ya wapenda soka, wadau wa mpira, ni nani atakwenda kuwa hakimu ama Pilato wa mchezo.
Kwenye swala la mwamuzi, afu hata mimi pia unajua muda mwingine hapa sasa tunatoka nje ya mambo ya dakika 90. Unajua sio lazima kila dabi achezeshe Arajiga. Umeelewa? Kwa sababu kwanza Arajiga akatoka kuchezesha mechi ya Simba na Azam FC. Ile ni Mzizima dabi.
Ndio.
Sio, unaelewa? Lakini vile vile amechezesha katika michezo mitatu mfululizo ambayo Simba anafungwa na Yanga kuanzia msimu wa mwaka juzi na msimu uliopita, katika mechi ambazo Yanga ameshinda zote mbili amechezesha huyu Arajiga.
Ndio.
Na maneno kuhusiana na Arajiga kuelekea mechi ya Simba na Yanga siku zote huwa yanakuwa mengi. Sasa kwa nini tunakaribisha huu uwanda wa discussion? Kwa nini tusingemtafuta tu mwamuzi ambaye mwingine ambaye yupo nje ya hawa hawa ambao tumewazoea, wakina Kayoko, wakina sijui Arajiga, wakina Hery Sasii? Kuna waamuzi wengi ambao wanafanya vizuri. Mimi nakupa mfano. Huyu Japhet Smart huyu amechezesha mechi za Simba. Mechi na Coastal Union alitoa penalty ambayo ukienda ukireview ile penalty ni halali. Lakini akaja akafanya tena tukio jingine kubwa, akatoa penalty tatu dhidi ya Namungo.
Namungo
Na zote ukireview zile penalty ni halali. Maanake huyu kwanza ana uwezo mzuri wa kungamua mistake ndani ya penalty box na ana ujasiri wa kuweza kutoa penalty.
matukio,
Kwa sababu imagine wewe kuna mwamuzi gani anaweza akatoa penalty tatu ndani ya mchezo mmoja? Kwa sababu kutoa penalty nyingi sio dhambi, na katika zile penalty zote ambazo ametoa, kinachofurahisha ni kwamba zile penalty zote ni halali, yani hakuna penalty hata moja ambayo alienda mrama. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huyu alitakiwa apewe idabi aweze kudhihirisha ule ubora wake. Kama ana qualify kuchezesha michuano michezo mingine ya ligi, why not asipewe dabi huyu Japhet Smart?
lakini si labda ile kadi nyekundu ambayo mpaka sasa haijatolewa ufafanuzi kwamba haina ushahidi tukio ambalo yeye aliliamua kama ni kadi nyekundu, labda haiwezi kuwa imetia kasoro kwenye hiki ambacho yeah.
Na kadi ikafutwa. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mwamuzi mkubwa pia, yani yule mwamuzi yoyote ambaye ni mkubwa, yani ana jina kubwa, anachezesha michuano ya kafu ana nini, lazima atapitia hicho kipindi. Umeelewa? Kuna mwamuzi mmoja anaitwa Jancy Kazi, nafikiri unampata.
South Africa,
Ali Mzambia yule.
Zambia,
Yule mwamuzi kwenye michuano mikubwa ya AFCON, nafikiri unakumbuka, alimaliza mpira dakika 85. Hivi mfano ingetokea Tanzania hapa mwamuzi amemaliza mpira dakika 85, akaambua muda bado, akamaliza tena mpira dakika 89. Ingetokea hiyo scenario, si wangemdiscredit, wangesema sio mwamuzi mkubwa. Lakini kaulizie mwamuzi gani mkubwa na wa kuheshimika katika nchi ya Zambia, utaambiwa ni yule legend, anajua sheria.
Zambia legend yule,
Lakini mbona alienda blunder, alifanya blunder? Huyo Arajiga mwenyewe ambaye tunaambiwa ni mwamuzi mkubwa, mimi sikatai, ni mwamuzi mkubwa na ni mwamuzi mwenye kuheshimika na maamuzi mazuri, mkongwe, umeelewa? Lakini ameshawahi pia kuingia kwenye migogoro na kufungiwa pia, si umeelewa? Kwa hiyo sasa, kwa nini kwa Japhet Smart kosa lake ile la kutoa kadi ionekane kama kakosea sana? Na mimi siamini kwamba ile kadi ilitoka for nothing, umeelewa? Kwa sababu ukifuatilia ule mjongeo wa picha utaona Leonel Ateba kuna muda kama alikuwa surprised fulani kutokana na kile kilicho, na kuna engo pale haionyeshi.
na tukio lilokuwa linaendelea,
Sasa wao wamesema wamehukumu kulingana na picha. Sasa wewe umehukumu kulingana na picha vipi wakati picha haionyeshi pale kwenye msongo mbingu wa watu? Kwa sababu hata wanaohukumu ni binadamu vile vile. Wao kuna hukumu gani na wahukumu wale? Au wanaohukumu waamuzi kuna hukumu gani na wahukumu? Kwa sababu hata wao ni binadamu vile vile. Na mimi nimesikia nini hayo mambo yanayosemwa, umeelewa? Hakuna mtu anayesema Simba ibebwe au Yanga ibebwe au timu fulani ibebwe. Watu wanachotaka ni kwamba kuwe kuna fairness. Yaani Simba achezeshe kwa apewe matukio kulingana na anachostahili. Imetokea penalty apewe, imetokea kuna mchezaji anastahili red card apewe, imetokea kuna foul apewe. Sio itokee upande wa Yanga, sababu Yanga wamekuwa wanufaika zaidi. Inaonekana hata unajua hata dabi iliyopita maneno asingekuwepo, lakini dabi iliyopita si alipewa Kayoko, si alivurunda penalty takriban 4 hakutoa.
ndio
Umeelewa?
penalti 5, 4 kwa upande wa Simba, 1 kwa upande wa Msimbazi,
Of course. Kwa hiyo sasa inavyotokea mambo kama hayo, Ndio maana watu wanalalamika, especially wanapoona yale maamuzi yameenda kuaffect moja kwa moja matokeo ya mchezo. Yaani kwa mfano Kayoko angefanya hayo yote na still Simba wangeshinda, pengine malalamiko yangekuwa madogo. Kwa sababu kivyovyote ile mechi Yanga alistahili kupoteza. Umeelewa? Kwa sababu na kingine, Yanga huwa akiingia kwenye mechi za dabi anakuwa anacheza rough sana, aggressive sana, mpaka kiasi kwamba ile aggressiveness inageuka sasa inakuwa rough. Maguu ya shingo, mara sijui unaweza kuna moment fulani yule Fred Michael alifanywa foul kwenye mchezo wa nusu finali ya Ngao, kuna ile ya Kelvin Kijili alipigwa teke na Shadrack Boka, mwamuzi yupo pale hatoi penalty. Sasa imekuwa mwendelezo wao, umeelewa? Ukifuatilia mchezo uliopita, Mudathir Yahya anaingia na maguu yote mawili kwa Kibu Dennis.
Kwa Kimjani.
Baadaye mara anakuja Shadrack Boka huyo huyo ambaye alisababisha penalty. Umeelewa, katika mchezo wa kombe la shirikisho na ikawekwa dhidi ya MC Alger nafikiri.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana yale makosa wanaoyafuga yanaenda kuaffect huko. Na ndio maana watu wanalalamika kwamba kwa nini mwamuzi, yani sawa mwamuzi yupo sio na nini, unajua. Alafu tuna protect sana hata kama wanakosea sana. Sawa, unavomfungia mtu kwa ajili ya kucomplain kuhusiana na waamuzi au kutoa tahadhari kuhusiana na waamuzi, unatakiwa pia wale waamuzi wanapokuwa wanafanywa review, sababu unajua Ulaya mwamuzi anaweza akacomplainiwa. Yule anayecomplain kama yupo ndani ya timu anaweza akafungiwa, lakini yule mwamuzi lazima kamati ya wachunguzi ikafuatilie, je, shutuma za kweli? Kama ni za kweli wanapewa adhabu inayostahili vile vile, sio kwetu sisi. Sasa huyu Arajiga sio mbaya, narudia tena, sio mbaya, ila kwani yuko peke yake? Si wapo wengi? Mimi nilitaka po Jafet Smart, mimi kwa upande wangu Jafet Smart, kwa sababu tayari anaonyesha ana uwezo mzuri wa kuamua mambo, ana confidence ambayo inaweza ikamfanya kutoa hata penalti sita zikitokea, na ndio kitu ambacho tunataka, ili Yanga akishacheza rafu moja tu akapewa penalti, basi asicheze tena rafu, sababu amekuwa na kawaida hiyo, anacheza cheza rafu, yani mtu anapokuwa ndani ya box anakuja na maguu yote mawili, wakina Ibra Bacca wakina nani, baadaye ndo tunakuja tunaingia kwenye vipindi vya redio tunasikia Baka ni sio alistahili, unasikia ni bonge la beki na nini, lakini ile moment anazofanya zile rafu usikii, umeelewa?
Alistahili kwa kadi nyekundu.
Alafu sasa kinachonikwaza zaidi, matukio yote ambayo Simba ameumizwa hakuna kilichotokea baada hapo. Alafu marefa wanaendelea kubaki wale wale, Kayoko Arajiga, Kayoko Arajiga, Kayoko Arajiga. Mimi nataka Jafet Smart siku moja aaminiwe, apewe dabi ya Simba na Yanga. Ana kitu yule. Umeelewa? Kutoa penalty nne za halali zote. Huyo ana kitu, maanake anajua kungamua wapi kuna challenge ambayo ina deserve penalty. Anatoa. Maana kujua jambo moja, unaweza ukajua usitoe. Alafu ana confidence, ana ule ujasiri wa kusema hii naiweka. Hata kama zimetokea mbili tatu, anaweka zote mbili tatu na zote zinakuwa halali. Dhidi ya Namungo zote zilikuwa halali. Elie Mpanzu alifanywa foul, Shomari Kapombe alifanywa foul mara mbili, ikiwemo kuvutwa na Erasto Nyoni. Zote zilikuwa correct. Utamhukumu kwenye jambo moja?
Sasa Heavyweight tuje hapa. Arajiga ameshatangazwa kuwa msimamizi wa sheria. Dabi inabeba hisia za watu, pressure, mechi ni kubwa na hii si dabi yake ya kwanza.
Ndio.
Labda ushauri wako sasa ni nini? Anaenda pale, anaenda kusimamia kitu ambacho kinawaumiza na kinawapa furaha Watanzania waliokuwa wengi. Ushauri wako kwake yeye ni upi?
Ushauri wangu bwana kwa Arajiga ni very simple. Mimi nachotaka kwa Arajiga, na yeye anakijua, awe fair. Yaani si demand timu fulani ibebwe au timu fulani ipewe favor. Hapana, timu zote hizi ni kubwa. Awe fair. Alafu mjadala hii pressure ya waamuzi kupigwa sio hapa tu. Umeelewa? Sio hapa tu. Hata Cairo, nafikiri kama mnafuatilia dabi ya Zamalek na Al Ahly, huwa kuna demand. Al Ahly mara nyingi huwa wanapeleka maombi kwamba refa atoke nje ya taifa la Misri. Kumekuwa kuna haya malalamiko. Kwa hiyo sio hapa tu. Muda mwingine ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Iko hivi. Mwamuzi ni binadamu kama sisi, mimi na wewe. Na mwamuzi ana mapenzi yake. Na mpaka anaingia kwenye football, manake mpira anaujua na kuna timu alikuwa anaisupport. Kwa sababu huwezi ukaanza kupenda mpira kabla ya kuwa na timu ambayo unaisupport. Inawezekana mapenzi yake yako kwenye moja kati ya hizo timu mbili hapo. Umeelewa? Kwa hiyo asitumie mapenzi yake. Huo ni ushauri naendelea kutoa huo. Asitumie mapenzi yake ya timu yake Kuinyonga timu nyingine. Yaani hatukatai kwamba makosa kibinadamu yapo ambayo hayahusishi mapenzi, lakini usitumie mapenzi kuhukumu sheria. Kwenye penalty toa penalty. Umeelewa? Kwenye foul toa, unajua alafu watu wana complain sana penalty. Unajua penalty Simba hajapewa penalty toka mwaka 2020 ile alivyofunga Kagere kwenye sare ya 2-2, Balama anachomoa. Hapa zimepita dabi chungu mzima. Yanga anapewa penalty, Simba hapewi. Lakini ukija ukireview utagundua kwamba Simba anachezewa aggressive kuliko Yanga. Yaani Yanga anakuwa anatoa macho, anacheza vibaya, anacheza marafu kuliko Simba. Lakini Simba penalty hajawahi kupewa mpaka anafika leo hii. Na sio kwamba hazitokei, ndio hizo zinatokea. Kina Kijiri wanapigwa mabuti ndani ya penalty box, wakina Kibu Dennis, wakina nani wanapewa.
Ateba.
Lakini inashangaza kuona kwamba how come hizi penalty, kwa sababu katika hizi dabi mbili za nyuma za msimu uliopita zote nje ndani Simba Yanga wamepata penalty. Lakini Simba sio kwamba, sisemi kwamba hawastahili kupata penalty Yanga. Ila je, Simba penalty incidents hazitokei? Yaani tuanzie hapo kwamba penalty incidents huwa hazitokei? Jibu linakuja zinatokea. Sasa kama zinatokea why hapewi? Yaani kwa nini apewe huyu, huyu asipewe? Yaani kwa nini yani? Ndio maana tunarudi pale pale kwenye ushauri wangu, achezeshe fair. Asianze kuleta mambo ya mapenzi na kazi. Achezeshe fair. Kwenye penalty weka penalty, kwenye foul aweke foul. Na kwenye swala la penalty, kinachoumiza game sio tu penalty. Unaweza ukapewa penalty ukakosa. Kuna zile fouls ndogo ndogo ambazo zinaweza zika affect transition ya mpira. Kuna zile fouls ambazo zinaweza zikapunguza progression ya shambulizi. Timu inashambulia, sehemu ya advantage unapiga filimbi. Sio unaelewa, sijui kama ushai kunotice hicho kitu.
Yeah.
Yaani sehemu ya advantage mtu ana mpira kiuprogress unaweza ukaleta hatari zaidi kuliko ukipiga filimbi, kwa sababu timu pinzani haipo kwenye muundo wake wa kiulinzi, wewe unapiga filimbi, unataka ianzishwe faulu. Unapoanzisha faulu maana yake timu inarudi kwenye muundo wake wa kiulinzi inajipanga kukaba. Sasa kuna vitu kama hivyo. Kwenye sehemu ya advantage, acha advantage, kwa sababu advantage ina raha moja. Kama kuna opportunity ya kuweza kupita kwenye lile shambulizi ikiwa umefanywa faulu, unafanya. Ikishindikana, mwamuzi anaweza akarudisha ile faulu mwanzo vile vile, inamruhusu sheria. Sasa kuna sehemu nyingine unakuta mwamuzi anafanya blunder sehemu ya advantage, anapiga filimbi. Muda mwingine kuna faulu anaitoa haikuwa halali, mwisho wa siku ile faulu inaenda kuzalisha indirect free kick inaenda kusababisha bao. Yaani kuna vitu chungu mzima ambavyo mwamuzi anatakiwa atulize akili, na ndio maana nikasema muda mwingine unapompa mtu kazi kimazoea anakuwa anaharibu, sababu anakuwa na ile overconfidence. Overconfidence inamletea madhara kwenye kazi yake. Unakuta anapiga piga mafilimbi, sehemu ndogo anapiga filimbi, sehemu ndogo anapiga filimbi, ile filimbi ina affect flow ya mchezo. Alafu unakuta muda wote filimbi ziko upande mmoja tu. Yaani huyu akigusa mpira tu, akipokonya, akiingia kidogo ufunguni akaugusa mpira, akaudokoa hivi, filimbi, foul. Ile foul ile ile unaidharau ndogo, nimeitoa hapa. Unaweza kukuta inapigwa free kick indirect, watu hawakujipanga vizuri na kwa goli. Sasa unapokuwa mwamuzi wa dabi utakuwa utulize akili, yani sijui nikuelewe. Hivyo unanielewa ndugu yangu? Utakuwa huo ni mchezo mkubwa. Mchezo wa Simba na Yanga unateka ile wanaita mioyo ya mashabiki kwa kiasi kikubwa. Watu wanawekeza pesa zao kwenye huo mchezo, kwenye mambo ya matangazo, kwenye nini. Sasa hivyo wewe imagine unaenda unaharibu mchezo, wewe mtu mmoja unaharibu mchezo ambao unateka nyoyo za mashabiki karibu milioni 30. Hivyo utakuwa una akili sawa sawa? Kwa hiyo sisi tuta criticize pale ambapo tutaona mwamuzi atendi haki. Umeelewa? Tukiona mwamuzi atendi haki, Arajiga nampongeza kwa sababu anapewa dabi nyingi, zingine anaharibu, zingine anachezesha baina baina. Nampongeza kwa hilo. Lakini kwa upande wangu mimi hii dabi nilikuwa nataka apewe Japhet Smart. Bonge moja la mwamuzi huyu. Umeelewa? Yaani mimi kwa upande wangu ukiniuliza, Japhet Smart alistahili kuliko huyo Arajiga. Yeah.
Shukran sana.
Nashukuru.